Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa, upo good kabisa. Sisi wajibu wetu ni kuletea mastori yote ambayo yanazidi kutrend na kufanya wewe ili upate kuenjoy kabisa na kuhappy, yani muda wote, every time upate kuenjoy kabisa kwa maburudani ambayo yanazidi kutrend na kutokea nchini kote na duniani kote. Yes, katika story ambayo tunao kubwa kabisa kuliko zote ni kuhusiana na msanii mwanamuziki kabisa aitwaye IBRAH ambaye yupo chini ya Konde Gang, ambaye tunaona Harmonize ndo msanii ambaye aliweza kumsupport sana kijana huyu na kumfanya katika game la muziki aweze kufika mbali sana. Ukimzungumzia IBRAH sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kujipatia mashabiki wengi sana ambao wanakubali sana kazi zake za muziki ambazo anazifanya. Tunaona pia hata Harmonize mwenyewe katika mahojiano aliwahi kufunguka na kusema kwamba IBRAH sio msanii wake, lakini IBRAH yeye ni ndugu yake kabisa wa damu. Harmonize aliamua kufunguka na kusema hivyo, IBRAH sio msanii wake, lakini ni ndugu yake kabisa wa damu. So tunaona Harmonize ndo msanii ambaye aliweza kutoa kipaumbele cha kumsaidia msanii huyu mpaka kufikia hatua kubwa kwenye game la muziki. Mpaka sasa hivi ameweza kufahamika sana na mashabiki wengi, ameweza kufahamika sana na watu wengi. So katika story kubwa kabisa ambayo imezidi kugonga vichwa vya watu ni star wa muziki huyu IBRAH amefunguka kuhusu mahusiano yake na mzazi mwenzie Cleaner Sugar, na kufunguka alivyochukulia baada ya kuona anatoka kimapenzi na msanii wa WCB, na sio mwingine tena ni D Voice ambaye ameweza kusajiliwa na WCB, ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. So kitu hiki kwa upande wa IBRAH kimeweza kumuumiza yeye, hajaweza kuhappy, ameweza kuumia kweli kwa kuona msanii huyu anatoka na mzazi mwenzie, msanii huyu ambaye anatoka na msanii mwenzie kabisa Cleaner Sugar. Yeye kitu hiki IBRAH kimeweza kumuumiza sana, hajaweza kufurahi kabisa, kimeweza kumuumiza sana kitu hiki. Lakini pia na kufunguka alivyochukulia baada ya kuona anatoka kimapenzi na msanii wa WCB D Voice, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki na sasa yupo kwenye lebo ya WCB, anazidi kujipatia mashabiki wengi. Ukizungumzia WCB ni kampuni kubwa, ni lebo kubwa ambao ukasajiliwa na wao lazima wewe utafika mbali na lazima utafuatiliwa sana na watu wengi, kwa sababu wao ni watu wa watu, lakini pia ni watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi. So kitu hiki kimeweza kumuumiza sana IBRAH, msanii huyu ambaye yupo chini ya lebo ya Konde Gang, msanii wa Harmonize, lakini ndugu wa Harmonize, maana Harmonize alikataa kwamba sio msanii wake, lakini akasema yeye ni ndugu yake. So ndugu yake na Harmonize huyu IBRAH, yeye kitu hiki kimeweza kumuuma kabisa, hakijaweza kumpa furaha, ameweza kujisikia vibaya. So hizo ndo story ambazo zimetufikia katika siku hii ya leo, tukaona ngoja tukufahamishe. Nikumbushe tu kama hujasubscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali. Anyway, siku zote endelea kwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukran.